العالمين، حمدا يليق بعز جلاله وقدس كماله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ونصلي ونسلم على حبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani kwa Allah ambaye ni kwa kila kitu chake kimetuwezesha kufika mahali hapa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Alhadith. Mwanzo niusie nafsi yangu bila kuwasahau ninyi ndugu zangu Waislamu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya ndiyo mafanikio, ama kupitia kumcha Allah ndiyo hupatikana mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Ningependa leo hotuba yangu tuangazie hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mja apendwaye zaidi na Allah ni yule aliye na manufaa zaidi kwa watu. Mja ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda zaidi ni yule ambaye kwamba hutoa manufaa zaidi kwa watu. Waislamu, tupo katika dunia, tumeumbwa hapa duniani, lakini tumeumbwa katika mazingira ya kutegemeana. Tumeumbwa katika mazingira ya kutegemeana, kwamba hakuna kati yetu ambaye anamiliki kila kitu, kwamba yeye hahitaji wenzake. La, la, tupo katika dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatuwekea mazingira ya na yeye afanyiwe hivi, kwamba leo mtu anapokuwa anajenga nyumba yake, pesa ni zake, lakini hawezi kujenga nyumba yake mpaka kupitia watu wengine watoe msaada wao, na wakati hawa watu wanatoa msaada wao, na wao pia wanasaidika. Kwamba mtu anapokuwa anaijenga nyumba yake anahitaji mawe, yeye hana timu ya mawe, aende kwa mtu wa mawe akanunue mawe. Hana usafiri, amwambie mwenye usafiri nibebee mawe, mpaka amfikishie mahala yanapohitajika. Hajajenga nyumba, hawezi kujenga mwenyewe, atafute mafundi. Hawa mafundi na wao wanamsaidia upande wao, na wao mafundi wanasaidika kutoka kwake. Simiti na mchanga bado vinatoka kwa mtu mwingine, huyu naye ni mwingine. Hawa mafundi wenyewe kujenga pale wanamhitaji mama ntilie awape chakula washibe. Hakuna mchanga, alete wa mchanga. Mchanga hauwezi korogwa bila maji, mwingine naye analeta maji. Alimradi kile jambo linapokuwa limesimama, kumepitia mikono Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ahabbu nnasi ila Allah, mtu anayependwa zaidi na Allah, anfa'uhum, ni yule mwenye manufaa zaidi ila nnasi, kwa watu. Ni lazima Waislamu tujifunze kutoa manufaa kwa jamii zetu. Hii ndiyo dini. Usidhani Uislamu ni wewe kuvaa kanzu, kuswali swala tano, kufunga, kuhiji basi. Pati kubwa anayofaa kuicheza huyu Muislamu pamoja na haya yote, lakini jiulize, mimi jamii yangu inafaidika na nini kutoka kwangu? Mtaa ninaokaa wanafaidika na nini kutoka kwangu? Je, nikifa hawa watu watanikumbuka na kitu gani chema? Hili ni swali Muislamu yoyote anafaa ajiulize. Na ukiona hakuna jambo ambalo wenzako watakukumbuka nalo jema, jiangalie, kaa chini, jiite mkutano, uangalie nini nitaifanyia jamii yangu ili na mimi nikifa wawe wananikumbuka. Mwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyoitumikia jamii yake, mbali na dawa ama hata kabla ya yeye kupewa utume, vipi alikuwa akiitumikia jamii yake? Alikuwa mkweli, mwaminifu, mpaka wakati mtume anaanza kuitangaza dawa, aliwakusanya Makuraishi akawaambia, munaonaje leo nitawaambia nyuma ya hili jabali kuna jeshi linataka kutuvamia? Walimwambia nini? Hatujawahi, ma jarabna au ma jaribna alayka alkadhib mundu nashatuka ila al'an, hatujawahi kuhisi urongo kutoka kwako tangu uzaliwe, tangu kuinukia kwako mpaka leo. Kwa hivyo ukituambia neno kama hilo tutakuamini. Kwa ile jamii inayomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifaidi kutoka kwa uaminifu wa Mtume, kutokana na ukweli wa Mtume. Kaifa mimi na wewe, jamii yako, majirani zako wanafaidika na nini kutoka kwako? Hili ndio swali ambalo sote tunafaa tujiulize. Mwanzo turudi nyuma, mara zingine unaweza mlaumu mtu kuhusu jambo, kumbe hajui maana ya lile jambo. Ni nini maana ya manufaa? Tunaposema annafu, manufaa ni nini? Annafu, manufaa ni kule mtu huwa isalu khairi lil akharina, ni kuifikisha kheri kwa wengine, ni kufikisha jema kwa wengine, kwa wenzako. Wadafu dharri, na kuzuia madhara anhum, kwao, bikadri istitaa, kwa kadri ya uwezo wako, kwa kadri ya urefu wa kamba yako. Hii ndiyo manufaa. Ukisikia mtu ana manufaa, mwangalie hapa. Isalu khairi lil akharina, anafikisha mambo mema kwa wengine, anafikisha matendo mema kwa wengine, biaf'al, kwa vitendo, wa aqwal, na kwa maneno. Kuna mtu hana nguvu ya matendo, lakini bado jamii yake inapendekezwa na yeye, wanafaidika kwa sababu ya maneno yake. Na kuna mtu yeye nguvu za mwili anazo, jamii yake wanafaidika kwa matendo yake, kwa huduma zake anazotoa kwa jamii yake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almuslimu qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min muslimin dha'ifin, Muislamu mwenye nguvu Ni bora na anapendwa zaidi na Allah kuliko Muislamu mnyonge. Ni Muislamu mwenye nguvu yupi anayependwa na Allah? Ni yule ambaye kwamba anafikisha manufaa, anafikisha hizi kheri kwa wengine. Kwamba unapokuwa wewe ni Muislamu, Allah amekupa nguvu za kimwili, ukawa unaweza kufikisha kheri mazuri kwa wenzako, kwa jamii yako, Allah anakupenda zaidi hata kuliko imamu anayeswalisha ambaye ni binafsi hataki kufikishia wenzake kheri, dini pia hataki kuwafikisha wenzake. Wewe ambaye labda hukusoma, umesoma tu ibada zako, lakini mwili wako unautumia kufikisha kheri kwa wenzako, wewe unakuwa bora zaidi kuliko huyu ambaye yeye ni binafsi pamoja na elimu yake. Hii ndiyo maana ya neno manufaa, isalul khair, kufikisha kheri. Vipi tunafikisha kheri kwa wengine? Ama ni namna gani tunafikisha kheri na tunazuia madhara? Na leo kuna watu katika jamii tulizo nazo, badala ya kufikisha kheri wanafikisha shari. Yaani kuna mtu unaishi naye mtaani, kufa kwake alhamdulillah, yaani akifa ndiyo tunasikitika kwa sababu ni mtu, lakini tumepumzika. Watu kutoka pale watakaa vikao, watatuangalia kama kuku watapotea tena. Huko wanaishi sasa gani? Hayupo yule bwana. Wacha tuangalie kama watu wetu watakuwa wakifukuzwa fukuzwa tena. Mbona wasifukuzwe? Yule bwana hayupo, ambaye alikuwa ndiyo anaeneza shari. Usiwe Muislamu wa hivi. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake wanafurahia mazuri, matunda yanayotoka kwake, anasaidia mahala anapoweza wenzake, halafu anazuia madhara kwa wenzake. Na msaada wa Waislamu ueleweke kwa upana. Tusidhani kwamba msaada ni wa bure tu, sababu mara zingine pia tunahisi msaada ni wa bure, kwamba kusaidia mwenzako ni mpaka umchimbie kisima bure ama uwaletee unga uwagawanyie bure, tukadhani huu ni msaada peke yake. Mathalan hapa mtaani hakuna duka, tukitaka duka mpaka twende mbali, tutembee kiasi kwamba ifika saa moja hujanunua vitu, unaona shida kwenda. Akatokeza Muislamu akatuwekea duka, akawa anatuuzia bidhaa kwa bei ambayo inastahili, kwa thamani ambayo inastahili, kwa namna ambayo inastahili. Huyu amekusaidia, huyu ana manufaa. Kwa Muislamu asihisi msaada ni mpaka uwe bure. Sababu wengi tunahisi msaada mpaka uwe bure. Atasemaje anakusaidia maji anatuuzia? Amechimba kisima akisema anatusaidia kwa pesa yake, lakini maji anatuuzia. Mbona asema anatusaidia? Lau sio kisima changu, wewe ungetembea kilomita 1 ufuate maji na bado ungeenda kununua, na hata lau ungeyapata bure kule, lakini nimekuletea karibu, nimekusaidia. Mwingine anayachota, anapachota, anakutilia kwa mkokoteni mpaka mlangoni kwako, anakuuzia. Huyu amekusaidia maadamu hakuibii wala hakudhulumu. Sasa Muislamu bora ni yupi? Ndio hawa wanao na walio na nguvu, ambao wana uwezo wa kufikisha heri kwa wengine na kuzuia madhara. Ni vipi Muislamu atazuia madhara? Mwanzo yeye mwenyewe alijifunga kwamba sitaki kudhuru mtu kwa ulimi wala kwa maneno wala kwa matendo. Hadhuru mtu, hadhuru mtu. Halafu anapoiona dhara yeye huzuia. Amepita barabarani, ameona mashimo, anaamua kuyaziba. Wala usihoji, anaziba alafu anaweka kamba alipisha 10,000. Si ametumia nguvu yake? Mbona asiweke kamba akalipiza 10,000? Ni hiari kufanya bure. Kikubwa analipisha kwa thamani ambayo inaendana. Ameziba barabara, mashimo yale yote ameyaziba, halafu akaweka kamba, jamani, shilingi 10, na kama huna ukimbilia vizuri pita.
Free. Kutoa free ni hiari, lakini hata kwa kutumia gharama, lakini gharama ambayo inatoshana na uzani wa pale mahala kwa faida ya alichokifanya, bado huyu ametoa msaada. Hawa ndio Waislamu ambao wanahitajika na ndio Waislamu ambao wanaosukuma Uislamu mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waf'alu khaira la'allakum tuflihun, sifanyeni kheri, huenda kupitia hizi kheri mnazozifanya mkafaulu. Unafanyia kina nani hizi kheri? Fanyia nini kheri nyinyi wenyewe, usiwe binafsi na kusali kwako tu kadhani inatosha. Swala zetu zenyewe zina shida, haziendani na swala aliyoswali Mtume, haziendani na swala walizoswali masahaba, zina kona kona nyingi. Saumu zetu zina kona kona nyingi, haziwezi. Lakini kuwa na faida katika jamii yako. Ndio akasema mwenye kusema, kun kasham'i, kuwa kama mshumaa. Kun kasham'i, kuwa kama mshumaa. Hivi ndio Muislamu anafaa kuwa. Mshumaa una nini? Yadhi'u lil akharina, unatoa mwangaza kwa wengine, wayahriqu huwa, lakini wenyewe unateketea. Hivi ndio Muislamu anafaa kuwa. Anatoa mwangaza kwa wengine, mshumaa unauwasha, unakupa mwangaza, lakini uangalie mshumaa wenyewe nini kinafanyika ule mshumaa, unateketea polepole mpaka unaisha, wewe umefaidika, wewe umeisha. Hivi ndivyo Muislamu anafaa kuwa. Anatumia nguvu zake kusaidia jamii yake, kiasi kwamba kunapotokea jambo tunaanza kuuliza kijana fulani yuko wapi? Ungekuwa na fulani hapa lisingeharibika hivi. Ukiona umefika kiwango kile, wewe ni Muislamu wa kweli. Lakini ukijiona na Uislamu wako na ushehe wako ama na unani wako na jina zuri lako na makazi yako, lakini ukiwa mtaani watu wamebabaika, amekuja jamaa, mkeo yuko wapi? Mweke vizuri jamaa, si vimbuzi viwapi? Ashapita, angalia mbuzi yuko pale pale, iangalie vizuri. Tena wewe si Muislamu, hata ukaitwa Salim Ali, hata ukaitwa Muhammad, sio Muislamu, sababu hauna faida katika jamii, na Uislamu ni faida kwa jamii. Na maana shadidi, katika masikitiko makubwa, baadhi yetu tunakufa na mazingira yale, baadhi yetu tunakufa na mazingira yale yale. Kama mtu ni Muislamu, lakini kutoa faida kwa wenzake hawezi, anakufa, anadhurika. Yule mtu anakuwa hana faida wala hana mchango wote katika jamii. Wenzake wanateseka, yeye yupo, na ndio furaha yake watu kuteseka. Wenzake wanaumia, ile ndio furaha yake watu kuumia. Haoni haja watu wafaidike na yeye, yeye raha yake angoje giza limeingia, akavunja mlango wa yule, achukue afaidike, watu wanalia. Raha yake angoje mchana kweupe, akachukue mtoto wa mtu akazini naye, mzazi analia, mwanangu ameharibiwa, yeye kwake yeye anaendelea. Anta lasta bimuslimi, wewe ukiwa na desturi kama hii, wewe sio Muislamu, wewe hufai kuitwa Muislamu katika jamii. Waislamu ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad ni mtume wa Allah na wale alionao. Kina nani walikuja Muhammad? Waislamu walotamka shahada. Ashidda'u 'ala al-kuffar, ni wakali kwa makafiri wanaotokana na Uislamu, hawataki mchezo na dini yao, lakini ruhamau bainahum, wao kwa wao wanahurumiana. Vipi utamhurumia mwenzako kama umsaidii? Anamwangalia mwenzake ana shida gani yule, anakwenda anamtoa, anampa msaada. Anamwangalia huyu ana nini huyu, anakwenda anampa msaada.
Anaangalia katika jamii yangu nini kimekosekana, hakuna kitu kadhaa, na uwezo naam nao anafanya. Lakini leo kuna baadhi ya watu wana nafasi, hasa mfano lo haya nyumba za familia hizi. Utapata nyumba labda iliachwa na baba mwenyewe ameondoka, ameacha watoto kama 6 7, nyumba inaanguka. Kwa nini inaanguka? Pale ndani ya familia kuna daktari, kuna injinia, kuna mmoja amejenga nyumba karibu 6, lakini ile ya baba inaanguka. Mbona ianguke? Wanashindana, kama utoe 10,000 na mimi sitoi. Yule mwenzako atoe 10,000, maskini hana. Siwezi jenga nyumba ya familia halafu tuishi wote. Sasa una shida ya Uislamu wako. Jenga, ikamilishe, maadamu nafasi unayo, ikamilishe. Wacha ndugu zako, wacha dada zako wanufaike, wakae wakisema nyumba ya baba hii ilijengwa na kaka fulani. Lakini hatuko hivi, tunataka ujenge na tugawe sawa sawa. Naam, sawa sawa gawa. Lakini mwanzo angalia nafasi. Tanguliza Uislamu wako mwanzo ndio uweke ubinafsi wako. Sisi tunatanguliza ubinafsi wetu mwanzo. Nitapata nini? Nitafaidika vipi? La. Huu sio Uislamu na hii sio jamii bora. Jamii bora ni ile ambayo kwamba wanatoa ushirikiano, wanatoa faida wao kwa wao, wanasaidiana. Vijana, hebu tujiangalie, kila mmoja ajiulize. Mwenyezi Mungu anasema bali insan ala nafsihi basira, kila mmoja nafsi yake anaijua mwenyewe, alionayo anaijua mwenyewe. Huwezi jua yangu, unaweza niona na makazi yangu, kumbe na yangu siri yangu mwenyewe. Lakini jiulize, hivi nikifa leo, nini jamii yangu itanikumbuka? Nini jamii yangu itanikumbuka? Junda nilonayo ninayoishi, nikifa leo, Junda itanikumbuka kwa kipi? Ukikosa rudi tena chini. Mtaa wangu wa Ng'ombeni, mathalan, tuache Junda mkubwa, hii Ng'ombeni inayokaa watanikumbuka na lipi? Utapata jibu. Watanikumbuka kwa uwizi wangu, ipa. Watanikumbuka kwa kusaidia maskini, sema alhamdulillah. Watanikumbuka kwa jambo kadhaa la kheri, sema alhamdulillah. Watanikumbuka kwa kuwarahisishia bidhaa, sema alhamdulillah. Watanikumbuka kwa kuwaibia kuku wao, sema astaghfirullah, useme alhamdulillah. Watanikumbuka kwa watoto wao, watanikumbuka kwa wake zao. Kaa chini ujiite mkutano, ujue ipo siku utakufa na tutakusema kwa yale mabaya yako. Na maiti huadhibiwa, na miongoni mwa sababu za kuadhibiwa ni yale wanayokutaja nayo watu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti wenu. Utaje kwa jema lipi na huna wewe yako yote mabaya? Hatuwezi kutaja kwa jema kama huna mema. Ukitaka kutaja kwa jema, yafanye yale mema, yaridhishe jamii, yaonekane kwa jamii, wala usibandike ucha Mungu mwingi kwa sababu Mungu wangu unafanya siri sasa kuonekana. Huyo unayemfanyia, je, na yeye pia anayaona? Hakuna siri inayozidi siri, hakuna siri. Huwezi niambia unafundisha watoto wa watu alafu mimi nafundisha watoto wengine siri. Siri gani? Lazima kuna wawili watatu wataona na watashukuru. An-nafu, manufaa iko aina nyingi. Kuna an-nafu fil mal, manufaa ya mali. Mali ulionayo, jamii inayokuzunguka wanafaidika vipi na mali yako, mbali na familia yako. Leo kuna watu wallahi wako dunia hii, ana mali mamilioni, mamake analala njaa, hajaniambia. Mjombake hana pa kwenda, ana pesa mpaka zingine hajui aziweke wapi. Ana mamilioni, majirani zake wanalala njaa. Hadithi hii kila wakati tunasomeana juu ya mimbari hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama jirani atakwenda kumshtaki jirani yake mbele ya Allah, amwambie ya Rabbi wasa'ta an akhi hadha wa katarta ilayya, ya Rabbi ulimpa mali huyu ndugu yangu, mimi nikawa sina lolote. Amsi jaa, nalala njaa mimi nyumbani kwangu, nalala na kupiga miayo na hesabu. Wa Mali si zetu, Allah ndiye ametupa. Mtume anasema almalu, Mwenyezi Mungu katika hadithi qudsi anasema almalu mali wal jannatu jannati fashtaru jannata bimali, mali ni yangu, pepo ni yangu, nunua pepo yangu kwa mali yangu. Sasa jirani anaposimama kusema hivi, wewe utasema nini kumwambia Mwenyezi Mungu? Hukujua. Sasa wewe una faida kweli katika jamii? Hauna. Kwa hivyo angalia ni namna gani jamii yako inafaidika na mali zako. Angalia jamii yako inafaidika vipi na pikipiki yako. Angalia jamii yako inafaidika vipi na nyumba yako. Angalia jamii yako inafaidika vipi na kisima chako. Angalia jamii yako inafaidika vipi na watoto wako. Ikiwa hakuna faida kwa jamii yako na mali yako, wewe jiangalie vizuri, unapoteza. Hii mali ndio ile ambayo amehitaji Mwenyezi Mungu. Allah atakwenda kuwapiga pasi watu na mali yao, kwa sababu hawa watu wamekuwa na mali, lakini ile mali wameifanya ni yao binafsi, hawataki kusaidia na wao na wenzao, wakisema nilitafuta mali yangu mwenyewe. Na namna ya kufaidisha mali kwa umma, bisaka, toa zaka. Wewe si ngumu, basi toa tu zaka, ile zaka ambayo Allah ameifaradhisha. Kila mwaka hesabu mali yako, hesabu duka lako, hesabu mbuzi zako, hesabu ng'ombe wako, toa zaka. Watu watafaidi, watakushukuru. Toa sadaka, jiwekee sadaka angalau. Kuna watu wengi mayatima wamejaa mitaani, chukua mmoja, chukua wawili, chukua watatu, wasomeshe. Chukua mmoja, chukua wawili, kila wakati walipie. Chukua mmoja, wawili, wanunulie nguo. Nenda msikitini, kaangalia kuna shida gani, rekebisha mali hii ulionayo ili watu wafaidike. Tukikaa hivi tunasema hizi taa aliziweka mzee fulani, kama hatukuona, lakini Allah aliona hizi taa aliziweka mzee fulani na malipo yake haya tumwekee. An-naf'u bil-ilm, manufaa ya elimu. Haya ni manufaa ya pili. Elimu yako imefaidisha jamii yako vipi? Na tunaposema elimu, usisukumie maustadhi peke yao na walimu wa shule ukasema ni wao. Elimu ni maarifa ambayo Allah amekutunuku. Wewe ni fundi wa kujenga. Je, kwa umri wako ulifundisha vijana wangapi wakajua kujenga? Ama ni wale wanaotaka hata washijiwe, ukishika hakuna kugusa wewe, kazi yako ni kukoroga na kuletea mawe. Mfundishe na yeye kupanga mawe, hutaki. Tena utakwenda kuulizwa. Toa manufaa ya ule ufahamu ulionao, madamu unajua kujenga mawe, ita vijana wenzako. Yule kibarua wako amekutumikia miaka 3, na yeye ajawe fundi. Yule taniboi wako amekutumikia miaka 5, na yeye awe dereva kupitia wewe. Alishe watoto wake akisema, mimi huu ufundi niliupata kwa kijana mwenzangu fulani, huu ufundi niliupata kwa fulani. Usibandike elimu kwa mashehe peke yao na walimu wa shule na madrasa. La, sote ni walimu, hakuna ambaye hana ujuzi hapo wa kheri. Na kama hauna ujuzi wote wa kheri, wewe pia una shida, wewe hujui kutafuta na hufai katika jamii. Uislamu hautaki mtu kama huyu ambaye hana ufahamu wote, hautaki. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafundisha baadhi ya mitume wake kutengeneza nguo za vita ili wajue kujikimu. Mtume Muhammad alikuwa na maarifa ya biashara mpaka ikawa sababu yeye kumwoa Khadija. Tunasikia watoto wanaimba kila siku, Isa alikuwa nani? Seremala. Na sio mambo, ni kweli. Na mitume wote Allah alikuwa aliwapa namna za kujitafutia maisha. Sasa wewe kijana miaka 18, 19, 20, si fundi, si kibarua, si seremala, si dereva pikipiki, si lolote, upo tu mtaani kusumbua wenzako na kuomba wenzako. Sasa jiangalie wewe, Uislamu wako una shida, maana hauna faida katika jamii. Rudi nyuma, nenda kaangalie ni ufahamu gani nitajifunza kwa elimu yangu ndogo naona sikusoma, ni tatizo. Ziko fani hazihitaji hata elimu ya nasari. Kwa hivyo al-ilm Toa manufaa katika jamii, tumia elimu yako. Wewe mathalan ni ustadhi, je, umeelimisha wangapi? Umeinua vijana wangapi? Hata uwalipishe. Hakuna siku elimu itatoshana na pesa kidogo ambayo mtu anatoa. Wewe mtu amekwambia bwana, ukitaka huu ufundi tafutie shilingi 5,000. Na hii ndio walikuwa ikifanya na wazee wetu wa zamani, na ufahamu wao ni mzuri na wana nidhamu na fani zao kuliko leo, kwamba fundi anapomfundisha kibarua akikomaa, akishakuwa fundi na mwambia nitafutie jogoo niletee, niletee jogoo na mchele nikupe mikopo. Anatafuta jogoo na mchele na kuletea fundi wake, bwana shukrani, baada ya kufanya kazi, nikiona kazi nitakuita nikuangalia angalia, si hatia. Yule amekupa ufundi jogoo moja na kilo 2 za mchele, wewe utatumia ufundi miaka mingapi? Haya, elimu yangu mimi nilokupa kwa shilingi 300 kila mwezi, baada ya miaka 5, miaka 10 umeondoka, umekuwa na maisha yako. Maisha yako ya miaka 80 unasoma alhamdulillah, kufundisha nini? Inatoshana shilingi yako 300. Ama umetoa fee kwa mwalimu wa shule, umetoa 5,000 kwa mwezi wewe, ama kwa tamu. Baada ya pale umekuwa injinia, unalipwa shilingi laki nzima kwa mwezi. Inatoshana 5,000 ya fee? Haitoshani. Kwa elimu, Waislamu tutumieni fani zetu katika jamii kusaidia jamii zetu. Fundisha watu ujuzi ambao Allah amekupa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man dalla ala khairi falahu ajru mithla ajri fa'ilihi, mwenye kufundisha kheri yoyote, ujuzi wowote ukamfundisha mtu, unao malipo wewe mfano wa yule uliomfundisha. Na maanisha umemfundisha mimi, nilikuwa sijui kujenga mawe, nikajua kujenga mawe. Baada ya kujua kujenga mawe, nikatumia ujuzi ulionipa kulisha wanangu. Kila nikilisha wanangu maisha yangu yote, wewe una fungu la thawabu ambalo unalipata. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika mambo ambayo mwanadamu akifa hayafi ni al-ilmu yuntafa'u bihi, elimu inayotoa manufaa. Na elimu inayotoa manufaa usibandike msikitini peke yake kwamba hiyo ni ya maustadhi. Hata wewe fundi ufundishe kijana ajue ufundi, mwache maisha yake. Utakwenda kushangaa siku ya Kiyama unaletewa thawabu za jabali lidogo. Mara labda wewe ulimfundisha yeye peke yake, akaenda akafundisha vijana wenzake wawili, wale wote ni cheni yako, wale vijana wawili wanafundisha wenzao 10. Hiyo ni cheni yako, haikatiki mpaka ila kiyama saa. Mathalan, sasa hivi yule wewe fundi ama wewe dereva wa pikipiki alokufundisha anafungu kwa Mungu kwako, na alomfundisha yeye anafungu kwa Mungu kwako wewe, si kwa yule dereva wake, kwako wewe. Na inashuka hivi. Kwa elimu tulizo nazo tutumieni katika jamii zetu kutoa manufaa katika jamii. Tuweni watu wenye faida katika jamii zetu, tusiweni watu wa hasara. An-naf'u bin nasiha, nasaha, nasihianeni, tunasihianeni. Mara zingine tukikaa tunakosea na tunaonana, hatupendi kuambiwa, lakini ndio ukweli. Umemwona mwenzako anavuta bangi, ni kijana mwenzako, wewe mathalan, alhamdulillah huvuti, kaa naye kwa lugha yenu. Mara zingine tunashindwa kufikisha ujumbe, ustadhi na mtu yule hawaonani lugha, hata mkaa kikao kimoja labda hawawezi, lakini wewe mnatoshana nguvu, ni kijana mwenzako, ni umri wako, kaa naye, mwambie hili silo, hili usawa ni huu, mwache kwa lugha nzuri. Lakini usipomwambia ukamwacha kama alivyo, wewe umejitoa na bado ni rafiki yako, wallahi siku ya Kiyama atakwenda kusakama aseme nisingefanya haya ni huyu hakuwahi kumbe sivyo hivyo, pale alikuwa hajui, alikuwa, lakini huu ni mzigo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubandika sisi ummati Muhammad. Kwa hivyo tupeane nasaha. Mwenzako anamtesa mkewe, kaa naye nasihi. Mwenzako anamwendea kinyume mkewe, kaa naye nasihi.
Hebu tubadilike, asa huenda ikatoa mabadiliko. Nimalize maneno yangu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, idha inna ahabba al-a'mal ila Allah sururun tudkhiluhu ala al-muslim, tendo linalopendwa zaidi mbele ya Allah ni ile furaha unayoingiza kwa mwenzako. Mwenzako ukampa tabasamu kwa maneno ama kwa kitu ulichompa ambacho alikuwa hana. Ni kijana mwenzako hata ameshika tama, hajui atakula nini, wanaye watakula nini, ukachukua 200 yako unashika. Alhamdulillah, akainuka mbio mbio akapeleka nyumbani kwa mkeo, wala hata mwambia mkeo nimepewa, nimetafuta kiume, ameenda kusaidia mkeo na yeye amejenga jina. Hii furaha alionayo yule, basi ndio tendo bora kuliko lolote unalofikiria wewe. Au takshifu anhu kurba, ama ukamwondoshea lile linalokera, ukamwona huyu mwenzangu ana jambo fulani linamkera, ukamrahisishia, ukampa njia. Mwisho waman masha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kutembea maa akhihi fi hajatihi, pamoja na ndugu yake katika shida ya ndugu yake, hata yuthabbitaha lahu, mpaka akamkidhia. Wewe huwezi fika kwa gavana, huyu mwenzako ana connection za kufika kwa gavana, ukashikana mkono, unataka kufika kwa gavana, nafasi una twende kupeleka, ukampeleka mpaka ukamfikisha, akatoa kilio chake kwa kupitia wewe ambaye una connection za kufika pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thabbata Allahu qadamahu yawma tasilu al-aqdam, Allah atampitisha miguu yake siku ya Kiyama, siku ambayo watu watayumba. Allah kwa kitendo chako cha wewe kumpeleka huyu maskini, huyu yatima, huyu mwenye shida, ukamfikisha mahala ambapo wewe unaweza kufika bila yeye, ukamfikisha mahala ambapo hawezi bila wewe, basi Allah subhanahu wa ta'ala na wewe siku ya Kiyama, wakati hauna namna, miguu hainyoki vizuri kwa sababu ya vituko vya Kiyama, Allah atakupa nguvu na atakupa ushindi wa kuweza kuhimili vile vishindo vya Kiyama. Waislamu, narudia kauli yangu, ukifa leo jamii yako itakukumbuka kwa jema gani? Ukifa leo tutakulilia kwa kipi? Chunga tusije tukakulilia kwa sababu ndio ulikuwa unatubadili za haramu. Chunga wasije wakakulilia mahawara, maana ulikuwa umekodisha nyumba. Sasa umekufa, wataishi na nani? Watalisha na nani? Na wewe ndio ulikuwa tegemeo lao. Hutaki kwa wao, watabaki hivyo hivyo, umeelekea nyumba. Chunga, chunga wasije wakakulilia wale wenzako ambao unafanya connection ambazo sio za sahihi. Lakini furahia wakati wewe unakufa, watu wema ama ndugu zako wanalia, nani atanisomeshea mwanangu baada ya kifo cha kaka yangu? Nani atatusomeshea watu wetu baada ya kifo cha mzee wetu? Nani atatufikishia haja zetu kwa viongozi baada ya kifo cha kijana wetu shupavu ambaye ana connection kule kwa wakubwa? Nani atatufikishia? Ukijiona umefika hatua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio amekufanya wewe. Sasa huo ndio Uislamu. Waislamu, jiulize mwenyewe, nikifa nitakumbukwa kwa jambo gani? Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.